Hata nilikuwa napiga darubini, nilikuwa najua ni pesa ngapi inafaa itumwe na nimeona imetumwa exact. Iko sawa kabisa. Sawa sawa.
Umenisaidia sana sana. Mi sijui nitakupea shukrani aje. Sijui. Mungu amenitumia mtu.
Ndio umefurahia.
Nimefurahia sana. I lack words.
Hello hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua muona venye mama Trevor amejikuna hapa hivi manze. Na kumbe alikuwa na simu, but sasa hiyo simu haina hizo pesa, haiko kwa account. Sijui hiyo account haiko kwa hiyo simu. So unaona akaendea simu nyingine kwa nyumba yenye iko na account ya mahali hiyo pesa iko, unaona. So tunamngoja akuje alafu atransfer hiyo pesa ya kampuni kwenda kwa Michelle. So from there mtajua venye mtafanya, alafu mtaenda mbadilishe hiyo madocuments majina, sawa?
But it's a lot of money.
Yeah.
It's a lot of money. I hope hawajatumia because it's a lot of money.
Akishatuma nitaona kama amepeana hesabu sawa ama kama amepeana hesabu kidogo.
Okay, sawa. Okay.
Akishatuma nitakwambia.
Sawa.
So najua saa yako barabarani anakimbia kwa sababu ya hiyo command. Command yangu inakuanga tofauti sana. Yes.
Unajua walienda na Trevor.
Yes. Sasa acha wakuje. Tumalize transaction. Alafu mambo ni pole pole mtoto yangu.
Si ndio?
Na nakubali vile uko mvumilivu. Endelea hivyo hivyo. Mambo iko salama. Asante.
Hata ndio huyo.
Michelle mwanangu.
Anataka kupeana mpaka simu.
Michelle mwanangu.
Eh?
Tumeamua.
Acha tutue pesa zake.
Kwani unaona naye akiwa amekanyaga chini bro?
Leta simu.
Wacha, wacha.
Hizi pia hata mamako viatu shwari.
Ajeni ni pesa.
Wacha, haja yenu ni pesa.
Ajeni ni pesa, si ndio? Ajeni ni pesa, tuwe pesa zenu.
Haja yenu ni pesa. Vile nitatembea msijali. Nimevaa viatu miaka mingi.
Aya.
Michelle, nimekuja hapa kuomba msamaha. Nimekukosea. Nimeadhibiwa vilivyo.
Mtume tu hiyo pesa tu mama.
Ati nitume pesa?
Mtume tu hiyo pesa tumalize story.
Wacha tu niombe msamaha hata kama isinifuate tena. Usijali kijanangu. Ni Mungu anafariji watu.
Sawa mama, tume pesa, ni sawa mama.
Usijali. Haya. Acha nikutumia hiyo pesa. Nipe account number.
Unaenda kwa mahali ya account number iko unampea anaweka. Asikusoma soma account number yako sawa? Na hiyo pesa si pesa yote inafaa itoka kwa hiyo account juu ilikuwa ni biashara ya Michelle, si ndio?
Pesa yote yote inatoka kwa hiyo account. Na kama ameweka kidogo kando nitaona tu.
Weka tu kwa account yako, weka tu account yake.
Kwa account gani? Barclays ama Cooperative? Ama DBT?
Mpea tu kuwekea account.
Kweli vitu za wenyewe zinaisha.
Mama usijali.
Sasa unaona maneno kama hii tungeifanya vizuri, hatungefika hapo. Mambo kama hii tungeifanya kwa utaratibu, haingefika hapa ikutendekea vile imekutendekea. Lakini uzuri pia ni inakuwa example kwa wengine. Kama kuna mtu anafanya mambo kama hii, anarekebisha. Asiporekebisha tutapatana tu. Yes.
Mm?
Namwambia mpe miwani aoni.
So lazima aone.
Message iko sawa.
Wacha tu pia yeye mwenyewe aone.
Hapana, wewe usijaribu kufanya anything hapo.
Stop touching me. Tumeusha pesa zako, unataka nini tena?
Wacha anisaidie. Wacha anisaidie. Nimemwambia mi sioni juu ya
Wewe uoni?
Unajua amezeeka, unamuelewa pia.
Sawa mama.
Wacha msaidie.
Saidie tu tumalize transaction.
Oh, so zikiingia hakukuwa alikuwa anaonanga lakini sasa hivi kutuma aone.
Sasa haoni.
Na si ndio confirmed.
Eh?
Confirmed. Kwa tuma pesa zako.
Unaona koko?
Confirmed.
Tusha nini?
Daughter, hebu check.
Na unajua inafaa ingie kwa account. Msidanganye tume M-Pesa hiyo pesa mingi haiwezi ingia.
Anaweza angalia.
Ni account.
Hapana.
Anaweza angalia.
Nimeiweka from bank to bank transaction.
Pesa zote tumemwekea pesa zote zake.
Sawa.
Ndio hii imeingia. Imeingia.
Umeona What else do you want?
Imeingia?
Daktari, hebu niangalie nione kama ni
What else do you want?
Hata daktari anajua.
yote.
Na bado ile mambo yote mtatoa. Ile title. Mtate.
Wacha nini na mama yangu? Wacha nini na mama yangu? Pesa zako umepata. Wacha nini na mama yangu?
Wewe ndio next. Wewe ndio next.
Mama is done.
Haya, sasa daktari unasema aje?
Pesa ambayo naona hapa iko sawa kabisa.
Uko yote? Okay.
Wakati nilikuwa napiga darubini nilikuwa najua ni pesa ngapi inafaa itumwe na nimeona imetumwa exact. Iko sawa kabisa. Sasa kitu ambacho imebaki na nataka nipeane mwelekeo sawa sawa. Mkitoka hapa mtaambatana document zote za hizo insure ya
Ndio asikie. Haya, kuja usimame hapa.
Kuja usimame hapa.
Bro, songa nyuma hivi basi kidogo hivyo.
Umekuwa kiziwi usikii? Eh?
Mama Trevor.
Mama Trevor unaitwa?
Nashukuru umetuma pesa yote ambayo nilikuwa nimetarajia.
Na nimeachwa mkono mtupu.
Na hiyo ndio maana sasa ungetuma mapema ama ungeenda vile tulikuwa tunasema haingefika hapa. Sawa sawa. Sasa kuna kitu moja imebaki, biashara.
Yes.
Mtaondoka na yeye hapa. Mwende mpezo karatasi.
Na uanze process ya kubadilisha majina. Tafadhali. Nisipigiwe simu niambiwe ilikuwa ikawa. Sawa sawa. Mwende umpatie.
Sikia. Have you heard? Tusirudie hapa tena kujikuna kuna.
Kwani hajasikia? Si amesikia, acha kumwosha.
Leta tu vitu.
Bro, songa hivi.
Nimesikia kijana wangu.
Songa hivi mbele ndio muongee vizuri.
Nimesikia. Wacha tufanye hivyo.
Ah, hivyo.
Tuwarudishie. Sisi hatuna haja na vitu za wenyewe. Tuko na nguvu, tutatafuta zingine.
I'm going to rebuild this, mom. Don't worry.
Sawa sawa. Mi nimepeana mwelekeo yangu, hizo mambo na nini license zote zirudi kwa jina yako. Na mkishamaliza mnipigie simu. Na License zote,
Sijasikia hapo.
License zirudi.
License zote za hiyo biashara na majina yote irudi kwa
The rightful owner.
Michelle. Na mkishamaliza mnipigie simu. Na hata bila kunipigia simu nitajua kama mambo imeenda salama. Sawa sawa.
Sawa.
Kijana wangu, hatukuwa tuna expect this, lakini usijali, usijali, usijali,
No, don't worry, ma'am. Ma'am, I'm
Huyu kijana wako ni mzembe.
tumetoka mbali. Tumetoka mbali.
Nyamaza.
Ni mzembe sana.
Wachana mtoto wangu.
Nyamaza.
Si
Aje kujitafutia yake.
Bro, songa hivi.
Si tumekurudishia.
Songa huku. Michelle, songa Haya.
Na watu wenu. Songeni na huko na watu wenu, mtupee peace, mtupee peace, hata sisi tutafuta yetu hivyo mnasema.
Ajui kujitafutia yake.
Na sina
Lakini nilikwambia utafutange maisha.
Madhe kuja Msimame hii side ndio tuone
Tafutanga maisha.
Unaongelesha hivyo na ulikuwa unadanganya all this time.
vizuri. Kuja usimame.
Niliwaambia mtafutange maisha.
Shut up.
Songa hivyo kidogo.
Sule mama yako, wache mambo ya kukula mali za mtoto yangu.
Jamani.
I'm going to rebuild everything hapa.
Alafu kwa Trevor niko kwako sawa sawa. Umeona mambo ambayo imetendekea mamako na umeona mambo ambayo yakutendekea pale nyuma kwa mkutano ambao uliisha sawa sawa. Tafadhali hiyo title deed ambayo ulipewa ambayo umeshaanza kutafutia mteja, hatutaki title deed, tunataka utafute mteja uuze hiyo shamba pamoja na nyumba ambayo ilikuwa imeanza kujengwa, alafu hizo pesa utaletea Michelle.
Yes.
Sawa sawa.
Yes. Everything.
Either ukiwa peke yako ama ukiwa ukiambatana na Michelle na Msafiree, bora hizo pesa zimemfikia, mimi sina shida. Hata ukitaka kumpelekea kwa giza, mimi sina shida, bora zimemfikia.
Bora zifike.
Zikishafika mtanitafuta, mnipigie simu nijue kama imewezekana.
Nitakupigia.
Sasa bila ukienda kinyume, sasa mimi na wewe tutapatana tena. Sawa sawa. Mimi unajua mimi ni mzee, sipendi kuongea mambo mengi. Napenda kupeana ushauri, napenda kupeana mwelekeo kwa kifupi tu. Sawa sawa. Alafu mengine nawaachia mnafanya. Sasa ukienda kinyume ndo tutajuana pia. Asante.
Daktari, asante sana. Mimi hata sijui nikupe shukrani aje. Sijui. Umenitoa kwa shimo yenye sikuwa naweza kujitoa mwenyewe. Wewe na Msafiri. Thank you so much.
Unajua ni kazi ambayo tuliitwa duniani kufanya.
Hebu nipe namba yako hata juu ya hiyo utanipea, acha tumalize, si ndio?
Maliza hapa tutaongea kando kwa sababu mambo bado ni mengi.
Yeah.
Vitu ambayo inafaa
Utapewa nafasi uongee madhe.
Mambo bado ni mengi ambayo inafaa tujadiliane. Mambo inafaa bado niongee na mama yako hapa. Mambo bado ni mengi nafaa tuongee.
Niko hapa na kusikia.
Hata dada yako pia ako hapa. Inafaa bado tuongee. Sawa sawa. Dada ya Mama Michelle. Inafaa bado kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Inafaa bado tuongee. Sasa mambo ni mengi. Na baada ya hapa tafadhali kila mtu afuate tu njia yake. Sawa sawa. Usikross njia ya mwingine.
I agree.
Vitu kama vitu ambazo zijapatikana bado. Kila mtu Kila mtu aenda ashughulike.
zingine daktari. Zingine.
Sawa sawa.
Nyamaza, nyamaza daktari, nasikia daktari, sikusikii wewe.
Na mambo bado ni mengi, especially Trevor. Tafadhali sitaki kupanish mara ya pili. Nilikupanish mara moja, naomba uridhike na hiyo. Tusifike mahali tena tunagorofishana, tutafutane tena uanze kujikuna, si vizuri. Sawa sawa. Alafu Michelle, watu fanya makosa.
Fanye kiziwi.
Sawa sawa. Na mtu akikubali makosa, kuna anapewanga second chance. Tafuta wakati uongee na mama yako, na ndio nimekwambia ikishindikana mnitafute nyinyi wawili, tutaongea, tutaona vile tutasuluhisha mambo, kwa sababu hata binguni, uende binguni, wanajua mama ni mmoja, mama ni mama, hata akuwe anakaaje. Sawa sawa. Na mkisameana pia itafungua milango mingi zaidi. Sawa sawa. Hapa mahali umefika, mama akiingia kwa maisha yako itakuwa mara 10 ya mahali uko sahi. Sijasema msame, sijasema msame, hii itakuwa ni roho yako ndiyo itaamua. Sawa sawa.
Mimi mtoto yangu, mimi mahali nimefikisha, nimefurahi sana na nimefurahi hata zaidi ya ule ambaye nimesaidia.
Hey, daktari umenisaidia sana sana.
Sawa sawa.
Mi sijui nitakupea shukrani aje. Sijui. Mungu amenitumia mtu.
Mpaka umefurahia.
Nimefurahia sana. I lack words. Sasa naangalia hivi simu yangu na kufikiria tu wewe. Asanti sana. Asanti. Nisalimie. Asanti. Asanti sana. I'll do whatever I can to make your life very good. Okay?
Hii ndio kazi yangu.
Yes.
Unajua ni kama askari akue mtu alafu sasa wale amefanya kitu ya maana, ni vile hiyo ni kazi yake. Sasa mimi kuokoa watu kama wewe, hiyo ni kazi
Hata kama ni kanisa nitakufungulia. Okay? Hata kama ni anything you want, biashara nini, daktari, I got you. Yes.
Nimeshukuru sana pia. Umekuwa msichana mvumilivu, umekuwa mnyenyekevu. Hata kama uko na hasira hapa na pale, lakini tulia, sawa sawa. Kila kitu uendelee vile uko hivyo sahi. Mtoto yangu, mimi sina maneno mengi.
So hiyo ingine yenye imebaki wameambiwa waende kama ni hiyo shamba waende wauze, alafu watumie Michelle hiyo pesa, si ndio? Si ndio mmeambiwa hivyo? Na hizo malicense from here hizo malicense mtaenda mbadilishe nini kila kitu, alafu mpe Michelle hiyo biashara.
Si umeambiwa hivyo?
So kama mtafanya hivyo,
Agreed? Agreed?
Well agreed. Well agreed.
Utafanya hivyo?
Itafanyika tu.
Na usipofanya hivyo bado daktari yako unajua hatujamalizana bado. Si ndio madhe?
Sawa.
Aya, ulikuwa unataka kuongea nini sasa basi?
Nilikuwa nataka kusema
Kitu gani? Kitu gani sasa hii unasema?
Acha aseme. Acha tu aseme.
Mimi nataka kusema vile huyu msichana amenipeleka, yule ameniweka kwa shimo, kama kutoka kwa hiyo ati sahi tuko zero.
Saizi yuko
Lakini tutatoka from grass.
Exactly. I'm going to rebuild this.
Usijali, usijali mtoto wangu.
I'm going to rebuild this.
Usijali, uko na nguvu. Na mimi sijazeeka vile. Na hao grandchildren, unasikia sijui ni grandchildren ama wanaitwaje, wako na yule madhe.
Unaambiana nini? Hakuna. Your son is so lazy.
Mtoto wangu. Sasa Trevor, Trevor, tafadhali.
Trevor, sikia.
Unajua mimi naingianga kwa akili ya mtu naona vile anafikiria. Usijaribu kutoroka. Kwa sababu mahali utatorokea hapo hapo ndio utaanza kujikuna ukiwa hapo. Sawa sawa. Usijaribu kutoroka. Ukishapata pesa usikubadilisha mawazo. Usibadilisha mawazo. Heri upeleke umwambie nipe kidogo. Kuliko sasa useme acha niende nayo yote. Utapanda ndege, kwa hiyo ndege ndio utaanza kujikuna mtoto yako. Sawa sawa. Mimi nimemaliza yangu.
Tutaleta.
Mimi nimemaliza yangu.
So bro, umesikia? Usitoroke uende kusema sasa hapo ndio unaenda kuishi ama utoroka na pesa ukiuza hiyo shamba. Sawa bro?
Msikia?
Eh?
Msikia?
Kama hutaki kuendelea kujikuna, ulete.
Wacha kushout, msikia?
Haya.
Amesikia.
Haya, Madhe, Umemaliza, kuna kitu kingine unaongea?
Amesikia, yes. Mimi sina kitu kingine lakini Yule madhi machoni mwangu asiwahi karibia.
So muende na Michelle. Sasa unajua hii ndio mnafanya video mbaya, ndio maana hizo video zimehappen. Uliambiwa urudishe kwa uzuri ukakataa.
Yeah.
Haya Madhe, unasema unaweza sema nini sasa?
Mimi nimeshukuru daktari sana vile amesaidia mtoto wangu. Hata kama nilimkosea Michelle, nakuomba msamaha. Nakuomba msamaha kabisa. Hata hizo vitu zote wanakuamilia zitakuja. Daktari ndio huyu huyu. Na wewe uko mwerevu vile ulimpata kabisa. Hapo ulifanya kazi vizuri.
Haya, Viki unasemaje?
Mimi sina la kusema. Nasema tu daktari apewe zake na amefanya kazi mzuri sana.
Kabisa.
Yeah.
Sister.
Yeah.
Sawa.
Na kitu ya mwisho, Viki, mtu akikupea advice, utapewa advice 100, lakini option itakuwa wewe mwenyewe ndio utaamua. Mtu asikwambie fanya hii, mtu asikwambie fanya hii. Bora umeona ni kitu ambacho si nzuri, usifanye. Sawa sawa, na itakusaidia kwa vitu mingi, itakusaidia pia hapo mbele. Kwa sababu hii mambo yote ambayo imetendeka ni kwa sababu ulikuwa umeambiwa fanya hii, fanya hii, utapata hii, utapata hii. Sawa sawa. Na baada ya hapo unaweza niona kwa sababu mambo bado ni mengi. Mimi sina shida. Yes.
Yeah, so from
Na neno la mwisho kuambia mtoto yangu. Mtoto yangu nisikie vizuri. Huyu mwanaume asikuja kuongelesha maneno hivi hivi ya mapenzi hivi hivi. Katalia na umbali.
Unajua kwanza mko na mtoto hapo ndani.
Chana na yeye.
So mi hata sina shughuli na nyinyi. Nyinyi mshughulike venye mtalea huyo mtoto.
Huyu siwezi, hata siwezi kubali. Hii umaskini yote nitaendana naye wapi?
Sasa yeye amekuwa maskini.
Sana.
Nimekuwa maskini.
Sana.
Maskini.
Nakupea kazi.
Nakwambia.
Mwishi maisha mzuri nikupatia kazi.
Mwambie mtoto tutalea.
Mali mnatoa wapi?
Tutalea sasa.
Mali mnatoa wapi na zote mnapeana?
Utalia majuto, nakwambia utalia majuto. I'm going to rebuild this.
Okay, we shall see.
Utalia majuto. Nakwambia.
Daktari, thank you so much.
Yes.
Kuja unione tena na mimi sitachoka kukusaidia. Sawa? Sitachoka. I'm always here.
Mtu ambaye ako na furaha zaidi ni mimi kwa sababu ya kuona kazi ambayo niliitwa kufanya ikitimia. Sawa sawa. Alafu wale nimepunish, tafadhali ukiniona kwa barabara saramia mimi, hatujakosana. Hii ilikuwa kiboko. Kiboko ya mzazi akipiga mtoto kiboko anamrekebisha, hamuumizi. Sawa sawa. Na natumai mmerekebika. Ule amerekebika, tutapatana mbele. Ule hajarekebika.
Daktari, huyu asiporudisha hizo vitu amemwambia rudishe.
Mwache kunipoint.
Please.
Mimi nimemaliza yangu. Sitaki kuongea mengi.
Please. Endelea tu.
Usimpoint tena.
Mwambie tu kenye ulikuwa unasema.
Asiporudisha, daktari ndakuita tena unisaidie.
Uongee yote.
Ikiwezekana akule nyasi. Okay? Azunguke hapa, apige nduru, ambweke kama mbwa. Okay? Yes, I'll let you know, nitakuinform.
Ni sawa.
So daktari,
Yes.
Sikurumii saa hizi. Sikurumii saa hizi.
Maneno sahihi.
Hata utoe nguo.
So bro, umeruka mimba utaki story zake. Si ndio?
Unaweza kaa tu nao mtoto. Kaa tu na yeye.
Oh.
Mimi sina shida.
But no,
Ana pesa sasa atakulea na nini?
Lakini jua tu ya kwamba I'm going to rebuild everything.
Sawa. Yeah, so daktari, asante sana kwa kusaidia watu wengi. Unajua kila mara nikikuita wangu unakuja na unafanya kazi mzuri sana. Alafu uzuri unafanya kazi hata ukiwa mbali, so hiyo ni vizuri, si ndio? Na Michelle amefurahia sana.
Sana sana sana.
Poa, asante. So amesema utamuona, atakuona baadaye, si ndio? Muongee na yeye. Yeah, si ndio?
Sina Nilifurahi sana na mkono ambao unatoa uendelee kubarikiwa zaidi.
Ulienjoy ya ile siku. Yes.
Na mahali ambapo uko kwa mwezi mmoja utakuwa mbali sana, hata utaamini.
Amen.
Nimeshukuru sana.
Haya.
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 Daktari, future ya mtoto wangu unaionaje?
Awe amesema mtaongea baadaye mkisharudisha kila kitu. Si ndio daktari?
Hivyo ndo nimesema.
Yeah, sawa.
Hiyo mtaongea.
Haya.
Nimeshukuru sana.
Haya.